Ili kupata habari zetu mara kwa mara, bonyeza alama nyekundu, subscribe. Moz Public TV, hatubagui. Hapo utapata entertainment, interviews mbalimbali na mengi. Subscribe YouTube channel yetu Moz Public TV.
Kwa majina yanaitwa Mr. Official Dorenzo Mnyama Oji, mtangazaji wa Moz Public TV. Hii ni Moz Public TV na kwenda kuleta update nzuri nzuri kali kali, na tulikuwa kwenye location leo. Mr. Wiz alikuwa yupo kwenye location ana shoot move ya vitu kama hivyo, na hapa ni mmoja wapo ambao alikuwa ana shoot kama misukule. Tunakwenda kupiga naye story na atatutambulisha kwa majina mengine. Nafuata dada, habari za saizi?
Salama.
Unaitwa nani?
Naitwa Sofia Mkelelwa.
Habari za leo lakini.
Salama tu.
Vipi kazi ya leo umeionaje?
Kazi ya leo ni vizuri sana, ndeka vizuri sana.
Yeah, na labda ulivyoshuti kama msukule ni kipi ambacho umejifunza kwa siku ya leo?
Unajua sisi ni msukule ambaye tumefugwa fugwa.
Ndio.
Yani tumefugwa ndo tunatoka shamba kulima.
Na labda ndio mara yako ya kwanza kufanya kazi hii au ushaifanya sana kama vile msukule?
Kama msukule mimi nishawahi kutumika kazi nyingi kama ila mimi ndo nakuwa ndo mama misukule.
Mama wa misukule.
Yeah.
Yaani ndio msimamizi wa misukule.
Yeah.
Ya, na labda ni kipi ambacho unajifunzaga na kipi ambacho unakielewa kutokana na kazi ambayo unaifanya?
Hakuna, mimi nimeona kila kitu tu ni kawaida tu na nimevifurahia kila kitu. Yaani sijui kama naweza nikakwambiaje.
Labda unavyocheza wewe huwa unataka kufunza nini watu ambao wanakutazama?
Nataka niwafunze tu hata wengine watazamaji wengine wenzangu wanaweza kuniona hivi. Ni kazi tu kawaida tu. Sio kama unafaa kazi kama hii ndio unageuka hivi, hamna. Yaani unatumika tu kazi kama hii unakuwa tu kawaida tu kama gisi ulivyo tu. Yeah, na mimi naomba yaani yote akiwa yoyote ambaye akiwa na ile moyo wa kutumika kazi aje tu atumike kazi pamoja na sisi tutatumika tu kazi.
Okay.
Yeah.
Yoyote yule anataka kuja kwenye idara ya misukule, wewe uko tayari kumpokea?
Naweza nikampokea vizuri sana. Naweza nikampokea kabisa.
Labda hivi ukiwa nyumbani watu huwa wanakuchukuliaje sana? Au kuchukulia kama mchawi au nini?
Nikiwa nyumbani kila mtu anaona tu ni kawaida. Kuna wengine baadhi ya watu sio kila mtu anakupenda, lakini kuna watu wengine wanasema malaya yule, malaya yule, malaya yule.
Ndio.
Na kipindi kazi kama hii haina umalaya.
Ndio.
Yeah, kazi inaingiza hela na kuingizia pesa, utanunua kila kitu, hautakosa kitu ndani.
Na labda wewe watu wakiwa wanakutokana sijui dada ni kama malaya nini, wewe unajisikiaje na unafeel kitu gani kabisa?
Mimi kazi ya umalaya ni kawaida tu kwa binadamu. Mtu akiniambia malaya, nashukuru Mungu, si nyingine kama kipaji. Yeah.
Kwa hiyo kazi unaifanya?
Kazi ya umalaya. Basi mimi ni mwanamke, nitakosaje kufanya kazi ya umalaya? Ni kawaida tu.
Sasa unaifanyaje kama?
Yaani tumeshazoea tu. Yaani kazi ya umalaya sio mpaka tu uende ukae kwenye baa ukadange, hamna. Hata manyumbani, yani kufanya kazi ya umalaya na sio hata umalaya. Ukiwa tu unapata mchapuko wako unatoka naye, ndio kazi anaenda hivyo hivyo.
Kwa tayari ni umalaya huo.
Basi kila mtu ndo anachukulia ni malaya.
Sasa unaweza kuwafunza nini na kuwaambia nini waache kuwaza mambo kama haya?
Yaani mimi siwezi nikawaambia kila mtu waache, sababu utakuta mtu mwenyewe ana ile mambo ya umbea umbea. Yaani hata umwambie kitu fulani hata hapendi kabisa akashike, anapenda tu aendeleze kuaibisha tu, kukuharibia tu sifa yako.
Okay. Labda wewe ushawahi kufanya nyimbo na wasanii wangapi hapa kwetu?
Hapa kwetu nishawahi kufanya usanii karibuni na wasanii kama 4 hivi au 5 kama sidanganyiki.
Okay, hapa ni muda wetu wa kwenda kupata kaumbea kidogo. Labda wewe kwenye hao wasanii wetu ambao unafanya nao kazi unamkubali yupi?
Mimi namkubali Mariamu, namkubali Kilozo, namkubali nani ndo nani staff mwigizaji. Na mama Elocho.
Na Mama Elocho. Ndio watu unawakubali.
Nakubali sana pamoja na Eli.
Lakini wewe unafanya kazi na wenyewe au wewe unafanya kivyako?
Yaani kila mtu anafanya kivyake, ila mimi nafanya kazi sana na Mariam, na Stafa na ndo nani na Kilozo.
Hivi ni msanii yupi ambaye unatamani kufanya naye kazi? Yaani haujawahi kufanya naye kazi lakini unatamani kufanya naye kazi?
Mimi natamani kufanya naye kazi Mariamu na nani na Zu.
Na labda ukipata chance ya kufanya naye kazi ni kipi ambacho utakwenda kumuonesha? Labda kuna sehemu ambayo unaona huyu anafeligi hapa, natakiwa nimuoneshe hiki akifanya vizuri na wewe unapenda.
Kwanza wenyewe ambao mimi nataka kutumika nao kazi wenyewe kwanza ni wako na brand kunizidi mimi.
Wana brand ya kukuzidi. Kwa hiyo utajivunia kufanya nao kazi.
Yaani mimi nataka nijivunie kufanya nao kazi. Unajua kama mtu mimi sijakuwa na miaka mingi hapa kazi ya nani ya shooting. Ila wale wenzangu ndio walitanguliza mbele yangu na ndio wana brand nyingi kunizidia mimi.
Hivi kati ya Director Spy na Tolo unamkubali nani?
Doctor?
Director Solo na Spy unamkubali nani?
Wote tu sini. Nakubali tu wote wawili.
Yaani wote unakubali kazi zao. Afu Eli na yeye unamweka wapi?
Nani?
Eli.
Eli. Eli ni mtu wangu mkubwa. Kama mimi nijua kuigiza mambo kama haya ni Eli.
Kwa hiyo unampa kila kitu ya Eli, yani unampa big up sana yeye.
Yeah, Eli ndio tu mimi nijue kuigiza. Yaani mimi sikuwa najua kuigiza hata kabisa, ila Eli ndio alinifunza kuniambia hivi niongee kama ni kufocus, mimi na focus pamoja na Eli ndio aliniambia hivyo.
Labda wewe unaona ni kitu gani ambacho Eli alikufanyia na hao wengine bado hawajaweza kufanya na Eli anachukua nafasi kubwa kuwazidi wenyewe. Labda ni kitu gani ambacho unaona ni tofauti sana Eli na hao wengine?
Si unajua kama Eli ndo alijua, yani mimi kujua kuigiza. Eli mwenyewe ndo aliniingiza mwenye mambo. Nikajua kuigiza kama mimi sasa hivi nakuwa naonekana muonekano sababu ya Eli, sitadanganya kweli.
Okay.
Yeah.
Labda tungetaka uachie neno moja mashabiki zetu na mashabiki zako ambao wanakufuatilia kwenye kamera zetu za Moz Public TV.
Kama
Wape tu kama usia neno moja tu kuwaachia.
mimi naweza nikawaambia tu hii kazi kama hii. Naweza nikawapongeza na tuzidi kutumika kazi kama hii na tuzidi kujipia moyo. Tunajua kazi hii, kazi ni kazi ya kutuma mtu anaendelea mbele kabisa. Sio ya kutitia. Yaani ukitumika kazi kama hii unaendelea kabisa, unaendelea mpaka juu, unaenda kuwa na brand kubwa.
Okay, asante kwa muda wako.
Asante sana.
Ya, ulikuwa nami Mr. Official Dorenzo Mnyama, OG, nyuma kamera ni Director Boaz. Asante.
Ili kupata habari zetu mara kwa mara, bonyeza alama nyekundu, subscribe Moz Public TV, hatubagui. Hapo utapata entertainment, interviews mbalimbali na mengi. Subscribe YouTube channel yetu Moz Public TV.